Imagine if Israel was part of East Africa. Shortly after, Jews from Europe began to flock to Palestine. And in 1917, Britain issued the Balfour Declaration, which backed the idea of a national home for Jewish people in Palestine. As tensions between Jews and Arabs rose, the United Nations voted to divide Palestine into Jewish and Arab states in May 1948, when the British Mandate was scheduled to end. This led to the Nakba, where more than 700,000 Palestinians were displaced. And after 70 years of occupation, the number has grown to 7 million Palestinian refugees worldwide.
Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya Uamsho. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia. Naitwa Majaliwa Machinda na kuletea mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Na katika hii sehemu ya pili tunajifunza sababu za Wabantu kuwa uzao wa Ibrahimu. Sababu za Wabantu kuwa uzao wa Ibrahimu. Katika sehemu ya kwanza tulijibu swali la je, huo uzao wa Ibrahimu ulio mwingi kama mchanga wa bahari uko wapi leo? Na jibu letu lilikuwa uzao wa Ibrahimu ni Wabantu. Uzao huo ni Wabantu, maana hata Ibrahimu alipewa nchi ya Kanaani, nchi iliyo chini ya jangwa la Sahara, nchi iliyojaa maziwa na asali. Leo sasa tunachambua sababu kadhaa zinazoonyesha kwamba Wabantu ndio uzao wa Ibrahimu, maana mila zao ni zile za Biblia na ni mwendelezo wa historia moja. Ukiangalia historia ya Biblia na historia ya Wabantu kwa sasa ni mwendelezo wa historia moja. Karibu tujifunze, usiende mbali. Sababu ya kwanza, wingi wa hesabu yao. Wingi wa hesabu yao. Ni kweli kwamba kabila lililozagaa popote duniani na kukosa hesabu yao kamili ni kabila la Wabantu. Kabila la Wabantu limezagaa popote duniani hadi leo halina hesabu kamili. Ukitazama hiyo ramani, ni kwamba nchi aliyopewa Ibrahimu ni kubwa kulingana na uzao wake jinsi utakavyokuwa mwingi. Hesabu ya uzao wa Ibrahimu katika miaka 430 wakitoka pale Misri ilikuwa hesabu ya 600,000 wanaume tu, bila kuhesabu wanawake na watoto. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 37 kwamba walikuwa wanaume 600,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Na yamkini hawa watoto na wanawake ndio wangekuwa wengi zaidi ya hawa waliohesabiwa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa miaka 430 wakitoka pale Misri. Kuanzia pale walipotoka Misri hadi leo ni zaidi ya miaka 6,000. Sasa kwa mahesabu ya haraka haraka, kama miaka 430 walikuwa 600,000, sasa miaka zaidi ya 6,000 watakuwa wangapi hawa watu? Kwa mahesabu ya haraka haraka utakubaliana nami kwamba hesabu yao haijulikani. Ni vigumu kupata mahesabu kamili kwa hiyo miaka yote, maana hawa watu walikuwa wanazaa watoto wengi mno. Hebu angalia nchi za Caribbean, hizo nchi za Marekani Kusini zote zimejaa Wabantu. Ni watumwa waliotolewa Afrika wakauzwa kule. Hawa wote ni uzao wa Ibrahimu. Wamejaa hizo nchi zote, ukiangalia mpaka huko chini, hizo nchi zote za Amerika ya Kusini wamejaa. Lakini sasa hawahesabiki kwa leo kama ni Wabantu, wamepewa majina tofauti, wamoja ni Wajamaika pale, wengine ni Dominica na kuendelea, lakini bado ni Wabantu waliouzwa. Na tena ilikuwa kutimiza laana alizozitamka Musa kwamba msipoheshimu hili na lile mtauzwa na mtatumikia adui zenu, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Sura 28. Kwa hivyo hesabu ya Wabantu haijulikani, na ndiyo maana nasema sababu ya kwanza ya kuonyesha kwamba uzao huu wa Ibrahimu ni wa Wabantu ni kwa kulingana na uwingi wao, uwingi wa hesabu yao. Alivyoambiwa kwamba watu wako watakuwa kama mchanga wa bahari, kama mavumbi ya ardhi na kama nyota za mbinguni. Mungu alimaanisha ya kwamba watu hawa hawataweza kuhesabika. Kwa hivyo usidanganyike kwamba uzao wa Ibrahimu uko Asia ndogo. Hapana, huko Afrika na Marekani na sehemu zingine nyingi wamezagaa, na huko popote walipo sasa wamechukua majina tofauti, lakini bado ni uzao wa Ibrahimu, bado ni kabila moja la Wabantu, ingawaje lugha zinaweza kuwa tofauti kwa sasa zikiachana achana kidogo kidogo, lakini bado zina mzizi mmoja kutoka kwa baba yao Ibrahimu, kutoka kwa uzao wa Yakobo. Sababu ya kwanza ndiyo hiyo, wingi wa hesabu yao.
Where are the 12 tribes of Israel today, and who are they?
Itwakemba.